Naendelea kuonesha live kutengeneza vitu, na leo niko na hii hapa TV inchi 32. So naenda kuionesha namna ya kuirekebisha na ina shida gani. Tunaenda wote kuangalia. Alivyoleta TV huyu mteja amesema TV yake inatoa mistari mistari tu kwenye kioo. So tunaenda kuangalia hapa. Yes, kama mnavyoona hivyo. Nadhani mnaona ndio TV yake inafanya hivyo, mistari inaongezeka kama mnavyoona hapo hivyo. Kwa hiyo tunaenda kuifungua tuangalie ndani shida iko wapi. Twende pamoja. So na hii TV haijawahi kufunguliwa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tunaona CD yake bado ipo vizuri kabisa. Hapa pana nati. Kwa sisi tunaenda kuwa wa kwanza kabisa kuifungua.
Unaita.
Kama mnavyoona, humu ndo ndani ya TV. So tunaenda kutafuta shida iko wapi. Kwanza kabisa tunaenda kuangalia tu kwa macho. Ukishaangalia kwa macho unaona kila kitu kipo safi. Kwa hiyo unachoenda kukifanya, unachomoa waya zote. Waya zote unaanza na hii, unaichomoa, unaiangalia kama imeunga vizuri, unaona iko poa, unarudisha. Tunakuja na hii hapa nyingine, hii nayo tunaichomoa, tunaiangalia hapo, tunaona iko safi, nairudisha. So hizo hapo. So nakuja na hapa hapa napo na pafungua hapa, jinsi ya kufungua na minya hivi, unavuta, unaona, unaangalia angalia iko fit kabisa, tunarudisha, unaona, tunarudisha, tunakuja na hapo, unaona, tunakagua huu mkanda kwa kichini, umeona, kwenye hivi tunakagua, ziko fit kabisa. Kama ukiona kuna sehemu pamepinda, vimepinda pinda hivi nini, unavinyosha, umeona, unavinyosha, unarudishia. Baada ya hapo tunakuja huku mbele, tunatoa, tunasafisha safisha hapo hivyo, alafu then tunarudisha. So hapo mmeona kama hivyo. Lakini pia kwa mara nyingine unakuja kusafisha safisha humo, unachukua mswaki kama hivi, unafuta taratibu, unafuta vumbi lote.